Naam, karibu. Hii ni Kilimo Chat Podcast na leo tutakuwa na mazungumzo mazuri zaidi na mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Afrika Mashariki. Huyu si mwingine ni Bwana Gerald Makao Masila. Yeye yuko hapa Zanzibar na amekuja Zanzibar, kuna mambo mengi mazuri, lakini nataka tuzungumze kuhusiana na Baraza la Nafaka. Huenda umekuwa ukilisikia Baraza la Nafaka, haujui hasa linafanya nini, kazi zake ni zipi, limekuwa likijihusisha vipi na nafaka. Na kama tunajua sisi ni wakulima, tukizungumza masuala ya nafaka, hapo ndo sehemu yetu zaidi ya kujimwaya na kuburudika. Karibu sana Bwana Gerald.
Asante sana.
Unaonaje kuwa Zanzibar?
Nafurahia sana kuwa Zanzibar, yaani kuzuri tu, mambo yako poa kabisa.
Mambo yako vizuri.
Nimefurahia sana kuwa Zanzibar, kisiwa very beautiful.
Nini ambacho umependa?
Yaani kila kitu kutoka kwenye bahari kule, kwenye kuingia, unapoingia huku na ukizunguka kule Stone Town, ukionaona yale ma spices na vinginevyo mabichi, yani pamoja na watu wa Zanzibari wapokevu sana, very hospitable.
Okay. Karibu sana Zanzibar.
Asante.
Tukizungumza sasa Baraza la Nafaka, wewe ndio mkurugenzi mtendaji, mwingine ndo leo anasikia ni nini hiki?
Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki ni baraza ambalo linahusisha wadau wa sekta ya nafaka ambao ni wote ambao wanahusika na mnyororo wote wa thamani wa mazao ya nafaka. Kwa hivyo wale wadau ambao ni wanachama wa hili baraza ni wale wazalishaji, wakulima ambao wanakuza na kuzalisha mazao ya nafaka, mazao yakiwemo mahindi, maharage, ngano, mchele, mpunga pamoja na pia tunaita sorghum, millet,
Mambo ya mtama, uwele,
mtama, mawele, yote yale, yani iwe ni mbegu ambayo imezalishwa na hiyo mbegu ikakaushwa vizuri, na unaweza ukaiweka kwenye magunia na ukaiwekeza kwenye ghala ikakaa kwa muda mrefu. Yani ile mbegu imezalishwa na ikakaushwa ndiyo nafaka, inaweza ikawa ni cereal ama pulse.
Ndio nafaka yenyewe.
Kwa hivyo wale wazalishaji wakulima wanajiunga kwenye vikundi na kama kikundi cha wakulima wanajisajili kuwa wanachama wa baraza. Alafu wanunuzi ambao wananunua mazao kutoka kwa wakulima na kuwekeza kwenye ghala ama kuuzia wasindikaji, wale wanunuzi pia wanajisajili kuwa wanachama wa Baraza la Nafaka. Alafu wasindikaji, ukipanda juu, tunapanda kwenye mnyororo wa thamani, wasindikaji wanaonunua mazao ya nafaka kama vile inakuwa ni malighafi ya kuweza kuzalisha kwenye viwanda vyao, kuzalisha mazao mengine kama unga ama hata vinywaji ama hata bidhaa zingine ambazo unaweza ukazalisha kama ziwe ni chakula ama cha binadamu ama vyakula vya mifugo feeds, ama hata wakati mwingine tunatumia yale mazao ya nafaka kuzalisha hata fuel, mafuta kadha wa kadha.
Mnyororo wa thamani. Mfugo.
Kuna mafuta ya kupika, kuna mafuta unayoweza kuweka kwenye magari ama kwenye kutumia kwenye vifaa vya mashine. So matumizi hayo yote ya nafaka, wale wasindikaji wanaitwa processors, pia wanajisajili kuwa wanachama wa Baraza la Nafaka la Ukanda wa Afrika Mashariki. Alafu kuna pia wale wanachama ambao hawazalishi wala kuuza wala kusindika mbegu ama nafaka, lakini wanatupa huduma kama vile huduma wanatoa huduma za fedha, huduma za biashara kama vile consultancy, wanatupa pembejeo za kufanyia kazi tunazofanya nazo, wanatupa vifaa kama vile mashini na matrekta na mengineo ya kufanya kazi zetu, pamoja na mashine za usindikaji.
Wanatoa huduma wale.
Hao service providers ama wanaotoa huduma pia wanajisajili kama associate members wa Baraza la Nafaka Afrika Mashariki.
Okay.
So hivyo vitengo vyote vya wanachama wanatoka nchi zote za Afrika Mashariki Zikiwa ni zile za EAC za Afrika Mashariki, nchi nane sasa. Alafu kuna Zambia, kuna Malawi na kuna Ethiopia. Ukizijumlisha zote pamoja ni nchi 11 ambazo zinahusika katika Baraza la Nafaka Afrika Mashariki. Kwa hivyo hiyo ndio baraza, na kama baraza, kwa sababu gani tupo kama baraza? Tupo ili kutoa huduma kwa wadau wote ili zao la nafaka na biashara ya nafaka, hasa mauzo, kununua na kusindika na kuweza kufikishia walaji mazao ya nafaka ifanyike kwa njia ambayo ni nzuri, njia ambayo haina gharama nyingi, na njia ambayo kwanza, ikiwa ni biashara ya kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ifanyike kwa utaratibu ambao hakutakuwa na mazuio na gharama nyingi kupitia kwenye mipaka. Kwa hivyo tunafanya kazi nyingi sana tukishirikiana kwa karibu sana na serikali hasa ya jumuiya na pia serikali wanachama wa jumuiya ili tuangazie na tusuluhishe changamoto zilizoko kwenye sekta hiyo yote ya nafaka. Tunafanya katika nchi mwanachama na pamoja internationally hivi kwamba kama kwa mfano ubora ambao tunaweka wa vyakula inakuwa ni ubora ambao sio tu katika viwango vya humu nchini, lakini tunahakikisha kwamba hata kwenye viwango vya kimataifa tunavifikia vyote pale katika ule ubora tunaohitaji uwepo kwenye vyakula.
Viwango vya kimataifa.
Kwa hivyo hizo sera za ubora tunafanya na pia sera za kuweza kutoa incentives ama kuweza kuleta uwekezaji kwenye sekta ya nafaka kama vile ni uwekezaji wa kusindika ama kuweka kama yale maghala makubwa makubwa ya kuhifadhi nafaka vyote hivyo na sera kama zile za mfumo wa stakabadhi ghalani, Warehouse receipt system, tunafanya kwa ukaribu sana na serikali kwa sababu huo mfumo unamfaidi sana mkulima, kwa vile wakati wa mazao kila mtu amezalisha mazao yako mengi, bei sokoni huwa inaanguka, Lakini kukiwa na ule mfumo wa stakabadhi ghalani, unaweza ukawekeza mazao yako kwenye ghala, ukapewa cheti cha umiliki wa hayo mazao na hicho cheti unaweza ukakipeleka kwenye benki wakafanya valuation, waone hayo mazao yako kwa bei iliyoko sokoni yana kiwango gani cha thamani, alafu unapewa kiasi fulani kama vile nusu ama robo ya ile thamani.
Ghalani. Inaanguka.
Unapata hizo hela, unaweza ukafanya mambo yako, ukamlipia mtoto karo ama mengineo, ukiwa bado yale mazao ghalani ni yako, ni ya kwako. Alafu baadaye wakati bei inaanza kupanda, inaanza kuwa nzuri kabla ya mavuno yale ya msimu unaofuata, unaweza sasa ukayatoa yale mavuno ukayauza sokoni kwa bei ambayo ni juu kidogo kuliko ile ilikuwepo wakati wa mavuno. Kwa hivyo huo mfumo wa stakabadhi ghalani ni mzuri sana na pia una tusaidia, inakuwa ni mojawapo ya building blocks za ile tunaita structured trade, yani biashara ambayo iko na mfumo, sio ile holela holela ambapo mauzo yanayouzwa hayajakaguliwa kwa ubora, hamna hata
Utaratibu,
utaratibu wa kuuza, hakuna hata contract, yani Mkataba wa kazi mtakaofanya.
mkataba.
Na sasa ndio kukiwa kuna hizo ghala ambazo zina mazao yamehifadhiwa pale, wale wauzaji na wanunuzi wanaweza wakanunua kupitia kwa mtandao wa commodity exchange. Na huku nchini Tanzania tunao huo mtandao wa Tanzania Mercantile Exchange ambao kwa sasa hivi unatumika sana kwa mauzo kadha wa kadha kama vile korosho na ndengu na mazao mengine ya mimea ya mikundekunde ambayo tayari yameanza kuuzwa kupitia huo mtandao ambao hata wanunuzi kutoka nchi za nje wanaweza wakatumia huo mtandao na unahakikisha kwamba yale mazao yanawekwa pale yana ubora wa kutosha na mfumo wa kuweza kumlipa mkulima pia umepangiliwa vizuri kwamba mkulima anapata kupata malipo yake.
Wana access.
Kwa hivyo hizo ndizo kazi zote tunazofanya zikiwemo pia kutoa taarifa za masoko. Tunao wale monitoring tunafanya ya masoko ili tunapata taarifa za bei sokoni na tunazisajili, tunatoa ripoti kila mwezi.
Jinsi bei Zinapanda na kushuka kule sokoni na tunaangazia masoko yale muhimu humu Tanzania pamoja na nchi jirani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda na zinginezo.
Panda na kushuka.
Kwa hivyo hizo taarifa tukishawapa wakulima na wale wauzaji na wanunuzi wanaweza kujua ni wapi zao lipo na bei ikoje. Kwa hivyo wanaweza wakafanya decision ya kununua, commercial decision ya kununua ama kuuza. Hizo taarifa pia tunazitumia sana wakati tuna shirikiana na serikali kwa mazungumzo ya sera. Hivi kama kwa mfano kuna wasiwasi kwamba chakula hakitoshi, kuna food security, tunaangalia hizo takwimu ambazo zinakuja na taarifa za masoko ili tuhakikishe kwamba decision ambayo inachukuliwa na serikali ni decision ambayo imetilia maanani takwimu zilizopo. Kwa hivyo wasije wakasema leo tutazuia mauzo ama hatutakubali, kumbe tunavyo vyakula vya kutosha.
Hatutakubalika.
Na pia hizo taarifa za masoko zinajumlisha pia taarifa za tabia nchi, vile climate change, kama ile tunaita climate forecast na weather forecast na zinginezo, zote zinajumlishwa kwenye taarifa za masoko, ikiwa ni huduma moja hapo tunatoa kama baraza na tukiwa na ushirikiano na serikali. Huduma nyingine tunatoa ni kutoa mafunzo ya sekta yote ya nafaka. Tunao training na mafunzo capacity building ya wakulima, ya wale wanaofanya kazi za ghala, wa warehouse managers. Tuna mafunzo ya financing ya kuweza kufanya kutoa fedha za biashara, na tuna mafunzo pia ya kuhakikisha kwamba kuna ubora, jinsi ya kukagua na Kupima bidhaa na kufanya kwenye mahabara ili uangalie kama yale mazao yana ubora unaohitajika na hayana sumu kama vile sumu kuvu, aflatoxin na zinginezo.
Bidhaa.
Hayo mafunzo tunatoa kupitia taasisi yetu ya mafunzo tunaita Grain Business Institute, GBI. Sasa hiyo inatoa vyeti ambavyo ni vya competency training, alafu mwisho tunawezesha biashara ya nafaka kufanyika. Hivi kama umezalisha na unataka kutafuta mnunuzi, tunao mtandao ambao unaweza ukatoa yale mazao yako na yakapata mnunuzi kupitia huo mtandao unaitwa G Soko. G for grain, Soko for soko tu kama soko.
soko, Soko kama soko market.
So kwenye G Soko kila Alhamisi huwa tunatoa catalog ambayo imesajili bidhaa zote, mazao yote ambayo yamezalishwa na yako tayari kuuzwa na yanasambazwa kwenye wanunuzi. Wanunuzi wakipokea wanaona yale mazao yamesajiliwa pale wanaotaka kuyanunua, Wana contact, wanawasiliana na trade desk yetu, alafu tunatoa mkataba kati ya mnunuzi na muuzaji wakisha zungumza na kusikizana bei, kusikizana ambapo mazao yatapelekwa na vyote vile.
Kuyanunua.
Wakishasikizana na tusaini mkataba, yule mnunuzi anawekeza hela kwenye account yetu ya clearing and settlement. Akishawekeza pale, tunamwarifu muuzaji kwamba hela zako tayari ziko kwenye benki, Unaweza ukatoa uka release mazao kwa mnunuzi.
Benki.
Mnunuzi akishapokea anatupa taarifa kwamba ameshapokea yale mazao na anatuidhinisha tuweze kutoa malipo kwa yule muuzaji. Sasa tunakuwa tumeshirikiana kati ya mnunuzi, muuzaji na sisi na kuhakikisha kwamba mnunuzi anapata yale mazao aliyotarajia kupata na muuzaji anapata kupata malipo
Na na ya kutoka kwa mnunuzi.
Kutoka kwa mnunuzi.
Nini ambacho mnajivunia kama kitu kikubwa zaidi mpaka leo kinaendelea kusimamisha baraza lenu?
Tuna vingi tu ambavyo tunajivunia. Kwanza ni mahusiano yetu na kuhusika kwetu na serikali katika kuhakikisha kwamba sera zilizopo katika nchi zote za Afrika Mashariki ni sera ambazo zinaangazia ubora wa sekta na zina support sekta. Kwa hivyo
Kabla hujaenda mbali hapo hapo, ubora wa sekta na zina sapoti sekta, labda kipindi kabla baraza halijawa imara zaidi au kipindi mnaanza, mlikuta ngapi zilikuwa mbovu au let's say sio mbovu, hazimkidhi yule Mnayemlenga na mmezifanyia mabadiliko, hayo ndo tunayaita mafanikio yenyewe.
Ndio hayo sasa. Na kabla baraza halijabuniwa, kwanza ilikuwa ni shida kubwa sana kwa biashara ya nafaka kufanyika katika eneo la jumuiya. Kwa nini? Tuseme kuna msindikaji ambaye yuko nchi moja, tuseme Uganda, na anataka mahindi asindike, na kuna wazalishaji na wauzaji na wakulima Tanzania wamezalisha, wanawasiliana, wanasema basi nitumie lori la mahindi na nataka uniletee kiwango cha grade 1. Wakati ule grade 1 Uganda na grade 1 Tanzania zilikuwa ziko tofauti, hata na Kenya. Sasa wakati mazao yanatumwa kule, yakishafika kule yakisemekana hii ni grade 1, wale wanapima kwa viwango vyao wanakataa, Wanasema ulichotuletea sicho tulichokitarajia, na kunakuwa kuna mazozano mengi sana ya biashara.
Wanakataa.
Kwa hivyo kulikuwa na hizo changamoto na wakati tulianzisha baraza na tukaanza kufanya kazi hata na serikali, na la kwanza kabisa kabisa pale mwanzo tuliweza kutengeneza viwango vya ubora na tukazisawazisha katika Afrika Mashariki, ile harmonization. Kwa leo hivi grade 1 Tanzania ni grade 1 Zanzibar, ni grade 1 Uganda, ni grade 1 Ethiopia, sorry Uganda, ni grade 1 Rwanda, Nchi zote hizo grade ni moja.
Rwanda.
Na kwa sasa kupitia ile tunaita tripartite ambapo kuna EAC, kuna SADC, kuna COMESA, pia wameweza kupokelea Hayo hivyo viwango tuliposawazisha, na sasa grade 1 ni moja katika hizo nchi zote, na sasa tunaelekea katika continent yote ya Afrika.
Kupokea. Kwamba mkisema grade 1 itambulike mpaka Ivory Coast huko Afrika nzima, South Africa, wote tu tunatumia
Kote kule. kote kule. Kwa hivyo hiyo ni achievement moja ambayo tunaweza tukasema kama baraza tumeweza kuachieve tangu tulipobuniwa, kuweza kuhakikisha hizo sera na ubora wa vyakula na nini na nini vimesawazishwa na viko sawa. Pili, tumeweza kufanya kazi sana na wadau kuhakikisha kwamba vile viwango sio tu viko kwenye makaratasi na kwenye sheria, lakini vinatumika. Kwa hivyo tumeweza kutoa mafunzo kwa wataalamu wengi sana ambao wamepata kupata vyeti na wanatoa hiyo huduma ya kufanya sampling na testing kuhakikisha kwamba kama ni msindikaji mila anachopokea kufanya processing kimehitimu vile viwango Na vyakula vile vinazalishwa kwenye factory, kwenye kiwanda na vinatoka kwenda kwa mlaji, vimehakikisha kwamba vina vile viwango vya ubora, na zaidi ya hayo tumeweza kuwa na program ya kuhakikisha kwamba kuna ile tunaita fortification, kuhakikisha kwamba yale madini ya vyakula yanayohitajika yamerutubishwa pale kwenye vyakula na yapo hivi.
vizuri.
Ukila mchele wako ama ule ngano Ama mahindi, ugali, ule unga unaotumia una hivyo virutubisho vyote hivi, ukila unahakikisha kwamba afya imekuwa ni nzuri zaidi na inakuwa kwamba haina madhara yoyote, haina any contamination kule ndani.
Mahindi.
Kwa hivyo tunaweza sema pia ni mafanikio makubwa tumepata. Tatu, tumeweza kuona ongezeko kubwa sana la biashara za nafaka katika Afrika Mashariki. Tulikuwa na mkutano pamoja na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wa humu Tanzania, na takwimu zililetwa zikaonyesha kwamba mauzo ya nchi ya Tanzania ya nafaka kwenda kwa majirani yameongezeka zaidi ya 2% na kwa ile miaka chache imepita.
Kwa hiyo Exportation hapo imeongezeka.
Exportation, yes, ya exporting of Tanzanian Grain produce into the region imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo kwetu ni mafanikio kwa vile inampa mkulima wa Tanzania soko, lakini pia inampa yule msindikaji kule malighafi ya kuweza kufanyisha kazi, na zaidi zaidi inaongezea usalama wa chakula katika jumuiya, kwa sababu mkulima sasa wa Tanzania haangalii tu soko tu la Tanzania nchini, anaangalia soko la jumuiya yote na hata nchi za nje.
Tanzania.
Kwa sababu bado sasa hivi Tanzania export inaenda mpaka China, inaenda mpaka India, inaenda mpaka Uarabuni. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunasema ni mafanikio makubwa sana kutoka kwa kazi yetu tunayofanya katika Baraza la Nafaka Afrika Mashariki.
Naam, Bwana Gerald huyu, Gerald Makao Masila, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Afrika Mashariki, ndiye tunazungumza naye hapa kwenye Kilimo Chati Podcast. Mimi ni Arkam Daba na tuna mazungumzo mazuri ambayo yanatuonesha nini hasa baraza limekuwa likifanya, lakini baraza hili pia namna ambavyo limejipambanua na kujidhatiti hususan kwenye swala zima la mafanikio, hatua ambazo zimepigwa, harakati ambazo zimeonyeshwa, kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Gerald, kwa nini Zanzibar na nini hasa ambacho tunakitegemea Zanzibar?
Asante sana kwa hilo swali. Nipo Zanzibar wakati huu tukimalizia matayarisho ya kikao muhimu sana ambacho tutakiandaa, tutakuwa nacho hapa Zanzibar tarehe 2, 3 na 4, kutokea tarehe 2 hadi tarehe 4 mwezi wa Oktoba mwaka huu, yaani kama majuma mawili hivi yajayo. Na huo mkutano mkubwa unaitwa African Grain Trade Summit the 11th. Kwa hivyo summit ya 11 inafanyika huku kisiwani Zanzibar katika nchi ya, na pamoja na ushirikiano na serikali ya Muungano wa Tanzania ya Zanzibar na Tanganyika bara. Na huo mkutano utafanyika siku hizo nilizotaja, tarehe 2 hadi tarehe 4, na unahusisha wadau wote wa sekta ya nafaka kutoka kwenye Afrika nzima na hata nchi za nje. Tayari kunao ambao wamejisajili kutoka Japani, kutoka Uchina, kutoka Denmark, kutoka Germany, kutoka nchi zote hizo, hata mpaka Urusi, Amerika na wengineo. Wanaleta vifaa vyao, wanaleta uzoefu wao na ujuzi wao wa sekta ya nafaka. Wanaleta hata wengine wametuhakikishia kwamba wanaleta hata teknolojia za kupima ubora wa vyakula, kupima unyevu wa mahindi, kuweza kukagua kama kuna sumukuvu kwenye vile vyakula. Yaani wanakuja pamoja hata na zile teknolojia za maghala, zile tunaita silo. Kwa hivyo kutakuwa na wageni zaidi ya 300 wakielekea 400, wanabiashara pamoja na wa viongozi wetu kutoka maserikalini ambao wanahusika na mambo ya kuleta sera za kilimo na sera za nafaka. Kwa hivyo huu mkutano unahusisha hao wote, wanabiashara na serikali na watoaji wa sera, EAC, SADC, COMESA, mpaka hata African Union na AfCFTA. Na tutakuwa na mazungumzo ya muhimu sana. Mazungumzo tutakuwa tunazungumzia, tutakuwa tukiangazia jinsi gani Afrika inaweza sio tu kujitosheleza kwa mazao ya vyakula vya nafaka, lakini pia iwe inachukua nafasi yake katika soko la ulimwengu la kuuza nafaka, kuzalisha na kuuza nafaka pamoja na kusindika na mazao ambayo unatengeneza kwa nafaka. Itakuwa ni hizo siku tatu nilizotaja, na wale wageni pia baada ya kumaliza ule mkutano watapata fursa ya kutembelea kisiwa cha Zanzibar, waende kwenye spices na kwingineko. Na kwa hivyo tumefurahi sana kwamba tukishirikiana na serikali ya Zanzibar na pia ya Muungano wa Tanzania tutaweza kuwa na hiki kikao, na tunatarajia sana Wazanzibari mje kwa wingi. Kama wewe ni Mzanzibari unanisikiza Na uko kwenye sekta ya nafaka, wewe unazalisha nafaka, wewe unauza nafaka, wewe ni msindikaji wa nafaka, unafanya biashara ya nafaka, unakaribishwa sana uje kwenye Africa Grain Trade Summit itakaofanyika kwenye hoteli inaitwa Medinat Al Bahr.
Uje. Madinatul Bahar.
Na katika hiyo hoteli kutakuwa na hiyo ambapo tutafanya hayo maandalizi na tutakuwa na hicho kikao. Tunawakaribisha sana mje ili muwepo kwenye haya mazungumzo, tuweze kupeleka sekta na biashara ya kilimo mbele, kilimo cha nafaka, na tuwe tuko na food security, usalama wa chakula.
Baada ya kuisha kwa Mkutano huu mkubwa ambao mnauandaa takriban watu 400 mpaka 500 ambao mnategemea kuwachukua. Umetueleza vizuri, mkutano utakuwa na mgawanyiko, utakuwa sehemu ya mazungumzo, utakuwa na sehemu ya kuexhibit vitu mbalimbali ambavyo wenzetu wamekuja kushowcase, lakini vile vile tutakuwa na sehemu ya kufanya utalii ambayo ni moja ya aspect ambayo pia na yenyewe iko kwenye kilimo. Lazima ufanye hiyo utalii ili kuona utalii wa kilimo uwe mzuri zaidi, uone masoko, uende kwenye hizo mashamba zenyewe na mambo mengine. Matarajio yenu ni nini hasa baada ya mkutano huu kuisha?
Sisi, asante kwa hilo swali. Tunataka baada ya huo mkutano kwamba huo mkutano tukishakuwa nao tuwe na hayo mazungumzo na mada ambazo zitajadiliwa pale na zile resolutions ambazo zitatoka kwenye yale mazungumzo. Kwanza kabisa tungependa tuangazie kwamba biashara ya nafaka, trade ya nafaka, grain trade inayo nafasi kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tuna usalama wa vyakula. Kwa hivyo tunataka kwamba tuwe tuna uelewano sisi wote kwamba biashara ya nafaka isizuiwe, kusiwe kuna mazuio ya kununua, kuuza, kusafirisha nafaka, kwa sababu biashara hiyo ya nafaka, bila nafaka kuweza kuuzwa na kwenda sehemu kadha wa kadha, kutakuwa na shida ya usalama wa vyakula.
kusafirisha,
Na tunaona kwamba tukiangalia Afrika yote na hata Afrika Mashariki, kunazo sehemu ambazo Mungu amezijalia vizuri, zinazalisha vizuri sana vyakula zaidi ya wanavyohitaji pale. Kuna ile tunaita surplus ya export, tunasema zalisheni zaidi na zaidi ili tuweze kupeleka kwenye soko, kwa sababu utajiri wa mkulima unatoka sokoni. Mkulima akishazalisha mazao yake apeleke sokoni, mshahara yake, ajira yake inatoka sokoni. Na soko sio soko tu la Tanzania peke yake, ni soko la Afrika Mashariki na Afrika yote na ulimwengu kwa jumla.
Afrika yote.
Kwa hivyo tunasema baada ya hilo kuwa na hicho kikao, wakulima na wadau wote Tanzania tupate kuelewa kwamba tuna fursa kubwa, na fursa ni ya soko, na soko ni kubwa, na soko sio Tanzania peke yake, soko ni Afrika nzima, ulimwengu. Tuzalishe tuweze kukonka hii soko ya ulimwengu, tupate na utajiri kama wazalishaji. Kwa hivyo hilo ni la mwanzo. La pili pia tunataka tuhamasishe kwamba wakati sera zinatolewa na serikali ziwe ni sera ambazo zinachangia kusaidia sekta, sio kugandamiza sekta. Ziwe ni sera ambazo zina encourage na zina incentivize, zinachochea investments, Ili kama wawekezaji wanataka kuja kutoka hata nchi zingine waje wawekeze huku kuzalisha na kufanya usindikaji na pia na kuuza.
zinachochea, uwekezaji.
Hao wawekezaji wa sekta ya nafaka waweze kuhamasishwa, waweze kupewa encouragement, waweze kupewa incentive, kwa sababu fursa tunayo kubwa sana. Tatu, tunataka pia tuangazie kwamba kuna fursa kubwa, opportunity kubwa ya kuweza kutumia nafaka kama malighafi kutengeneza vitu vingine vingi. Unaweza ukatumia mahindi kufanya distillation. Hiyo distillation unaweza ukafanya nayo vitu vingi, hata biodiesel zaidi ya chakula. Na fursa kubwa ambayo pia tunataka baada ya kikao iweze kupelekwa mbele zaidi ni fursa iliyopo kwenye vyakula vya mifugo, animal feeds, kwa sababu demand ya protini kama vile nyama na vyakula kama poultry na vinginevyo inaendelea kuwa kubwa sana. Demand ya dairy, demand ya beef, demand ya protini inaendelea kuwa kubwa, na tunahitaji vyakula vya mifugo, animal feed, ili tuweze kuzalisha na kulisha mifugo na kuzalisha protini kwa wingi, sio tu kwenye soko la Tanzania lakini pia export. Kwa hivyo hiyo opportunity ya animal feed na vyakula vya mifugo ni kubwa sana ambayo tunataka tuangazie, na ikihusiana na hiyo pia kuna opportunity kubwa ya Samaki. Kuna pia fursa ya kufanya farming, Ya ukulima wa samaki huku kwenye mashamba yetu ili tuongezee yale tunazalisha kutoka kwenye maziwa yetu, kwa sababu demand ya samaki pia ni kubwa sana, na utashangaa kwamba katika nchi zingine huku Afrika Mashariki wana import samaki kutoka China ambayo imezalishwa kwenye maponds na vingineo.
Farming. Na bahari Mapond.
Kwa hivyo all those opportunities tunaziangalia, na tukimalizia ni kwamba usalama wa vyakula, yani ubora wa vyakula na food safety pia tuiangazie kwa wingi sana, ili biashara ambayo itakuwa ikifanyika iwe ni biashara yenye mpangilio, structured trade. Kukiwa tuko tunafanya structured trade, tutakuwa tumeweza kusema kwamba tumehitimu na tumepata objective ambayo tulikuwa nayo. Nashukuru.
Asante sana. Naomba nikuulize swali hili. Nafaka ingekuwa ni vitu ambavyo unavitumia kila siku, vitu vyako ambavyo unavipenda, ungeweka kama kitu gani?
Nafaka, yani nafaka kwanza, ukianza na kama vile mazao kama mbaazi. Mbaazi kwangu naipeleka karibu namba moja pale juu. Mawele iko pale juu pia. Maharage, hasa maharage ya siku hizi ambayo yako na iron na yako na zinc kwa wingi. Watafiti wametupatia maharage mazuri sana ambayo hata ukipika hayana ile gesi tumboni, na yanaiva kwa haraka ukiyapika pamoja na mchele. Unapata yani wakati umekaranga vizuri na nazi ukaweka pale ndani unapata chakula kizuri sana. Kwa hivyo vyote viko hapo pamoja na mchele. Ni chakula tuna vyakula ambavyo tunafurahia kila siku, na leo hata wale watanisikiza wakati wote ule, naomba muenjoy, mufurahie vyakula vya nafaka kwa sababu vinatujenga.
Asante sana. Neno lako fupi kuhusiana na Zanzibar, chochote?
Njoni Zanzibar, njoni Zanzibar ili muweze kushirikiana nasi katika hiki kikao cha biashara ya nafaka Afrika, lakini na zaidi na zaidi mpate na viungo vilivyoko huku kama karafuu na vinginevyo, na kuona bandari ilivyo, na hata kuna bandari binafsi ambazo zimekuja huku zinaongoza sana katika hiyo kazi ya bandari binafsi. Wengine hawajawahi sikia kwamba kuna bandari binafsi. Njoo Zanzibar, hata ufike kule Fumba Port uone zipo na zinafanya kazi Na pia mahoteli yapo, bichi zipo nzuri zaidi, safi zaidi.
vizuri.
Karibuni Zanzibar, mjienjoy. Asante.
Asante sana Bwana Gerald Makao Masila, hongera sana. Wewe ni mtu ambaye unasafiri sana, lakini tumekuwa na bahati ya kuzungumza na wewe. Shukran sana.
Asante sana.
Naam, ni mazungumzo yetu hayo, tumetamatisha namna hiyo. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Afrika Mashariki. Huyu si mwingine ni Bwana Gerald Makao Masila. Ametembelea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa ambao utakutanisha wadau mbalimbali wakijadili masuala ya nafaka, hasa wakiangazia Afrika na namna ambavyo nafaka inaweza ikapenyeza kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Kilimo Chat Podcast ambayo unaitazama kupitia Kilimo TV. Mimi ni Arkam Daba. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya timu nzima ya maandalizi ambayo tumekuwa nayo, niseme kwa heri kwa sasa.